Majina naitwa Winifrida Joel Mole, ni afisa ustawi wa jamii Songea DC. Kwa kifupi nahitaji kuzungumzia kuhusu ukatili wa kijinsia uliokithiri kwenye jamii zetu kwa sasa hivi. Tuanze na ukatili. Ukatili ni kitendo chochote ambacho anafanyiwa mtu yoyote kwa nia ya kumdhuru mwili wake ama utu wake. Haijalishi ni mwanamke, ni mwanaume, ni mtoto. Ukatili unafanyika kwa mtu yeyote. Lakini ukatili wa kijinsia mara nyingi wahanga wakubwa wamekuwa ni wanawake na watoto. Kuna aina nne za ukatili wa kijinsia: ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili, ukatili wa kisaikolojia na ukatili wa kiuchumi. Tunapozungumzia ukatili wa kiuchumi ni kufanyishwa kazi kwa malipo kidogo, pasipo kulipwa kabisa, kunyimwa haki ya kumiliki mali, wanawake kunyimwa kufanya kazi na shughuli za kiuchumi. Lakini tunapozungumzia ukatili wa kingono ni kujamiana kwa kulazimishwa, kubaka, kulawiti, kulazimisha tendo.
Saizi watoto wanabakwa, wanafanya nini? Wanabakwa. Lazima tuwalinde watoto, tutengeneze mazingira rafiki kwa watoto wetu kutuambia shida zao. Baba usio mkali sana wa kupitiliza, unashindwa mpaka kumsikiza mtoto.
Hayo ni matendo ambayo tunakuta kwenye ukatili wa kingono. Ukatili wa kisaikolojia ni matumizi ya maneno mabaya, matusi, kutelekezwa. Hayo yanakuwa kwenye ukatili wa kisaikolojia. Lakini ukatili wa kimwili ni kupigwa, kujeruhiwa pamoja na kukeketwa. Hivyo vyote vinaingia kwenye ukatili wa kimwili.
Tunapigaga kesi pale, oh, mke kapigwa mbaya sana eh? Naweza kusema ni mbaya kwa sababu akina baba wanapigwa nyumbani halafu hawasemi, wanakufa kiume. Sasa ukiangalia takwimu za kujinyonga kati ya mwanaume na mwanamke, takwimu kubwa iko kwa nani? Kwa nani? Kwa wanaume. Kwa sababu ya nini? La kwako linakaa wapi? Anasema linakaa rohoni, kumbe mwenzao kule anasimulia kwa wenzao, sawa eh? Anamshauri wewe linakaa hapa, si ndio? Mwisho wa siku kamba unafanya nini? Unajining'iniza. Sema shida iko wapi? Mwenzako jana nimepigwa, ili usaidiwe. Unaogopa kuchekwa kwamba yaani nimepigwa. Sema jamani, sema ufanye nini? Usaidiwe. Haiwezekani kusaidia pasipo kufanya nini? Kusema.
Lakini ni sehemu zipi basi ambazo tunaweza kufanyia ukatili? Ukatili unafanyika sehemu zote ambazo tunaishi mara kwa mara. Ukatili unafanyika mashuleni, kazini, barabarani, sokoni, magerezani, hospitali, ukatili unatokea. Ni watu gani wanaotufanyia ukatili? Ni watu wote ambao tunaishi nao mara kwa mara. Wazazi wanafanya kwa watoto, watoto wanafanya kwa wazazi. Mwajiri anafanya kwa mwajiriwa, mwajiriwa anafanya kwa mwajiri. Mwanafunzi anafanya kwa mwalimu, mwalimu anafanya kwa mwanafunzi. Ndugu wa karibu pia wanachangia ukatili wa kijinsia kwenye jamii zetu. Lakini tukija kuzungumzia madhara ya ukatili, kwanza mtu anapofanyiwa ukatili anajichukia. Kuna kifo, ulemavu wa kudumu, umasikini na mengine mengi ambayo yanachangia vitu kama hivyo. Lakini pia tufanye nini ili kupinga au kuzuia ukatili unaoendelea kwenye jamii za kwetu? Kwanza kabisa sisi kama sisi jamii, wazazi na walezi, tuwajibike kwa pamoja. Tutoe taarifa za ukatili pale panapotokea. Taarifa za ukatili zinaripotiwa kuanzia kwenye ngazi ya serikali za mitaa. Unaweza kutoa taarifa za ukatili kwa mtu au ndugu wa karibu unayemwamini, anaweza kukusaidia. Vituo vya polisi, vituo vyetu vya afya, lakini pia ustawi wa jamii. Vivyo hivyo kuna namba unaitumia kuripoti ukatili. Utapiga 116. Namba hiyo ni bure, itaripoti taarifa ya ukatili na mtu huyo atapatiwa huduma na msaada pale ambapo amefanyiwa ukatili. Lakini kwa kifupi nizungumzie wajibu wa mzazi kumlinda mtoto na ukatili wa kijinsia unaoendelea. Kwanza kabisa tuhakikishe usalama wa watoto. Haijalishi ni mtoto ni wa nani, mtoto ni wa kwetu sote.
Tuhakikishe watoto wetu wako salama. Tujenge urafiki wa wazazi na watoto. Watoto wasituogope. Tukiwa na ukaribu nao, wakawa wanatueleza yale wanayoyapitia, ni rahisi sisi kuwalinda wale watoto na ukatili wa kijinsia. Lakini pia tufuatilie maendeleo ya watoto wetu shuleni, majumbani, wamecheza leo, wamecheza wapi na nani, wamecheza nini. Vivyo hivyo pia tuepuke kupeleka watoto kwenye kumbi za starehe ili kuwaepusha na ukatili wa kijinsia. Lakini pia niombe jamii kwa ujumla, viongozi mbalimbali na viongozi wa dini, tutumie nyumba zetu za ibada kukemea ukatili na kutoa elimu. Kila mtu ajue ukatili ni nini na ukatili unahusisha matendo yapi, kwa sababu kwenye jamii mtu anafanyiwa ukatili lakini hajui kama ule ni ukatili. Binafsi naishukuru serikali ngazi zote kwa kuhakikisha wanaimarisha usalama na ulinzi wa jamii.